Shukran Chalo. Sasa kwenye taarifa za siasa ambapo katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni ameelezea kuwa chama cha Jubilee kitakuwa na mgombea kwenye chaguo ndogo ama chaguzi ndogo za mwezi Novemba mwaka huu. Kioni amesema kuwa wagombea hao watazinduliwa baada ya kongamano la wajumbe wa Jubilee wa kitaifa tarehe 26 Septemba, ambapo ametoa wito wa mshikamano wa viongozi wa upinzani. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru na taarifa hiyo kikamilifu.
Akizungumza na waandishi wa habari baada ya ibada ya Jumapili Naivasha, mbunge wa zamani wa Ndaragwa na mwenyekiti wa chama cha Jubilee amesema vyama vya upinzani vitawasimamisha wagombea kulingana na umaarufu wa chama kimaeneo.
We would want to feud to ensure that we win. And those popular parties, they can feud in the areas that they are popular. But there is a rider that if we discourage those who would want to run on our own parties and zone them off, only allow few parties to feud.
Kioni akisema matokeo ya chaguzi ndogo hayatakuwa na simulizi ya maamuzi ya chaguzi za mwaka wa 2027.
That these by-elections will not define anything come 2027. How we prepare ourselves for 2027 must be very different from what we are doing now.
Kioni ameonekana kwenda kinyume na Gachagua ambaye alisema mrengo utaamua mgombea wa urais. Kioni akisema Wakenya ndio kuamua.
Eventually, Kenyans must decide who among all those who are interested they would want as a flag bearer. Sio wale ambao wameketi kwa meza wajichague. Wakenya ndio sisi tuseme kati ya nyinyi nyote mwenye anaweza boresha elimu, alete matibabu sawasawa, ahakikisha kwamba kuna security na mambo kama yale, Wakenya watasema.
Kioni amewataka viongozi kutilia maanani mahitaji ya Wakenya badala ya binafsi.
I'm now calling upon our other colleagues, and especially those of us in the opposition. Let us concentrate less on who becomes what, and we talk more of the issues that are facing Kenyans, and we need to scream about them.
Willy Dennis Njiru, TV47. Willy Dennis Njiru, Radio 47.